Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tuangazie yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeshangaza ulimwengu kwa kiasi kikubwa sana ni taarifa ambayo ilitolewa na rais wa Iran Masoud Pezeshkian siku ya hapo jana mapema kabisa asubuhi, akisema kwamba kwa mujibu wa baraza la uongozi pale nchini Iran, baraza la mpito, Irani haitaweza kushambulia tena nchi za Ghuba, na akaweza kuomba radhi kwa mataifa hayo kwa kile ambacho amesema wazi ilikuwa ni kujibu uchokozi ambao ulikuwa umeanzishwa na Marekani pamoja na Israel. Kwa hiyo walikuwa wakifanya hivyo kulenga maslahi ya Marekani kama ambavyo walikuwa wameeleza tangu hapo awali. Lakini baadaye akaeleza kwamba watashambulia endapo tu watashambuliwa wao kwanza. Yaani wameingia kwenye fezi ya pili, fezi ambayo inaitwa tutaataki hadi tuatakiwe. Lakini jana hiyo hiyo kuanzia jioni usiku hapo hadi kuamkia siku ya leo, Iran iliweza kufanya mashambulizi katika nchi tano za Ghuba. Nchi hizo ni Qatar, Falme za Kiarabu, Kuwaiti, Saudi Arabia pamoja na Bahrain. Milipuko imesikika, droni zimedunguliwa katika mataifa hayo, lakini mashambulizi mengine yameweza kufika malengo, ikiwa ni Irani ambayo imeweza kushambulia. Kiujumla tu kwamba nchi ambazo zilipokea mashambulizi mara tu baada ya kuweza kupewa hakikisho la kuto kushambuliwa tena na msamaha wa Rais Masoud Pezeshkian kwamba kwa nini tumeshambuliwa, nini ambacho kimetokea katika hili. Kwa kweli mijadala mingi sana iliweza kuibuka mitandaoni, wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kivita duniani waliweza kushangazwa na kile ambacho kimeelezwa, huku taarifa zilikuwa zikieleza kwamba hata pia jeshi la mapinduzi la Kiislamu pale nchini Iran IRGC lilieleza wazi kwamba litachukua hatua za kuweza kufanya mashambulizi pale tu ambapo wao watachokozwa na nchi hizo. Yaani manake kama Marekani watatumia nchi hizo za Ghuba kutekeleza mashambulizi dhidi ya Iran, basi wao watakuwa na wajibu wa kuweza kujibu mashambulizi moja kwa moja kuelekea nchi hizo ambazo zitasababisha kutishia usalama wa taifa la Iran. Sasa mashambulizi ambayo yameweza kufanyika yamekuwa ni mashambulizi ya kustajabisha, lakini ni mashambulizi ambayo yameonyesha wazi kwamba hata kile ambacho Rais Masoud Pezeshkian alikizungumza hakikuwa katika mpango ambao ulikuwa umepangwa thabiti, kwa sababu kama ni kweli alisema kwamba hatutozishambulia tena nchi za Ghuba, wasingefanya hivyo kutokana na kile ambacho wamekifanya siku ya hapo jana. Nchi hizo ziliripoti kuzuia sehemu kubwa ya mashambulizi hayo kupitia mifumo yao ya ulinzi wa anga, huku baadhi ya makombora yakisababisha uharibifu mdogo katika miundombinu na maeneo ya kiraia. Lakini Irani imeeleza kwamba mashambulizi hayo hayalengi nchi za Ghuba moja kwa moja, bali yanawalenga maadui wake, hasa vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo ndani ya nchi hizo. Lakini pia Irani ikaweza kutoa taarifa kwa kuzitaka nchi zote za eneo hilo kuacha kuruhusu ardhi na anga zao kutumika na Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Irani imeomba kuwepo na mshikamano pamoja na muungano katika mataifa hayo, kwa sababu kama kukitokea hali ya mpasuko katika Mashariki ya Kati, na maana vita vinaweza kupanuka zaidi na kuwa vibaya zaidi, kwa sababu vita hivi si vizuri. Kwa hivi sasa vimepoteza maelfu ya raia hadi kufikia sasa ambao wamepotezwa, yani wamefariki dunia. Kwa hivyo bado hali inazidi kuwa ngumu. Kile ambacho kinaonekana hapa mtazamaji, basi tutakuletea kwa undani zaidi. Cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu na Zone Media wakati wote kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.